Setu wa Fadhila. Kwa sasa tunaungana na Mheshimiwa Angelina Malembeka ambaye yeye ni mkurugenzi wa Malembeka Cup. Watueleze kwa undani kabisa kuelekea Malembeka Cup ni nini hasa wananchi wa Masasi hususan wa jimbo la Lulindi waweze kutarajia.
Asante sana.
Ndiyo.
Nimefurahi sana kuitembelea studio yenu, studio inayobeba jina la nyumbani kwetu Masasi.
Ndiyo.
Maana ukisikia taarifa zake basi taarifa zote za Masasi unazipata.
Kabisa. Ni kweli.
Naitwa Angelina Adam Malembeka, ni mbunge wa viti maalum, lakini pia ndio mwandaaji na mfadhili mkuu wa Malembeka wa Lulindi Cup. Hii itakuwa ni Malembeka Cup jimbo la Lulindi kwa mwaka 2024.
Okay.
Na ninategemea mashindano haya yatakuwa yanaendelea mwaka hadi mwaka na tutaendelea kutoa zawadi na kuboresha katika uendeshaji.
Sawa sawa. Okay. Okay.
Katika zawadi hizi tumejipanga kwamba kabla ya zawadi tunategemea timu 18.
Ndio.
Kila kata zitaleta timu moja. Kwa hiyo baada ya kuzitambua zile timu, tarehe 3 mwezi wa 8 tunategemea kila timu itakayotajwa kata hizo 18 zitapata jezi na mipira miwili kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo.
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini sio timu tu, na marefari kwa maana waamuzi wa mashindano na washika vibendera nao watapata sare zao kwa ajili ya kuendesha mashindano haya.
Okay.
Lakini pia tumeandaa kadi, filimbi na vibao vile vya kubadilisha wachezaji tumeshaziandaa.
Sawa sawa.
Hivyo vitatolewa tarehe 3 na mipira kwa kila timu.
Okay.
Lakini kwa upande wa zawadi, mshindi wa kwanza ataondoka na guta lenye thamani ya shilingi milioni 6.
Sawa sawa.
Ataondoka na jezi seti moja yenye thamani ya shilingi 150,000, mpira mmoja na shilingi 100,000 kwa ajili ya kuweka mafuta katika hilo guta analopewa. Lakini mshindi wa pili ataondoka na shilingi milioni 1 taslimu, jezi yenye thamani ya shilingi 150,000 na mpira mmoja. Mshindi wa tatu atapata shilingi 500,000 taslimu. Mshindi wa nne atapata shilingi 200,000 taslimu. Mfungaji bora atapata shilingi 50,000, golikipa bora 50,000, mwamuzi bora 50,000, kocha bora 50,000 na kundi la ushangiliaji litapata shilingi 100,000. Na zawadi hizi zote zimeshaandaliwa.
Okay.
Tunachoangalia kama ligi itaenda vizuri, basi tunaangalia uwezekano wa kuongeza zawadi ili kuiboresha mashindano hayo. Lakini ujumbe mkuu katika mashindano haya yanasema shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Tunapenda wananchi waweze kwenda kujiandikisha muda unapofika, lakini pia waende wakapige kura na kuchagua viongozi wanaowataka katika maeneo yao. Inakuwa sio sahihi kiongozi yani mwananchi unakaa, uchaguzi unakuja, wewe hujajiandikisha, hujamchagua kiongozi, baadaye unaanza kusema mimi kiongozi simjui. Hapana, hii ni fursa yako. 2024 mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, napenda sana wajitokeze kwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura.
Vipi vigezo vya mtu kushiriki katika ligi hii ya Malembeka Cup? Unaweza ukatuambia madam, kama mimi na timu yangu niko Masasi nasikiliza redio kwa muda huu, labda nakidhi vigezo ama sikizi, ni vipi vigezo vya mimi kushiriki katika michuano ya Malembeka Cup?
Tunataka watoke ndani ya jimbo la Lulindi kwa sababu lengo letu kuibua vipaji, kukuza vipaji, kuviendeleza na kuwatangaza. Sasa kama lengo ni kunyanyua vipaji kwenye jimbo la Lulindi, mtu anaweza akaenda Dar es Salaam akamchukua mchezaji akamwambia njoo ukae hapa kwa kipindi hiki cha mashindano, akafanya mashindano yale, labda akateuliwa kwenda kwenye timu kubwa zaidi.
Sawa sawa.
Sasa pale tutakuwa hatujamsaidia kijana wa jimbo la Lulindi.
Okay.
Kwa hiyo lengo letu sisi tusaidie vijana wa jimbo la Lulindi.
Okay.
Na nafikiri mwakani kama mambo yataenda vizuri na tutapata ushirikiano wa kutosha, nafikiri Malembeka Cup itachezwa wilaya nzima.
Nifahamu timu shiriki ni kutoka kata. Je, kuna utaratibu wa kuanza kucheza ngazi ya kata afu baadaye kutoka kuna kituo kimoja ama tayari tushapata kituo pekee kimoja ambacho kitaanza ngazi ya awali mpaka ligi inatamatika?
Kwa upande wa vituo vya kuchezea, vituo viko vitatu.
Okay.
Kuna kituo cha Mchauru, kuna kituo cha Chungutwa na kuna kituo cha Namwanga Mkolopola. Katika hivyo vituo, kila kituo zitacheza timu 6.
Okay.
Ila zitakuwa 18 jumla yake. Kwa hiyo sita sita Mara tatu zinakuwa 18 kila kituo.
18, yes.
Kwa hiyo tutakapofika kuwakabidhi zile vifaa vya michezo, watapewa na barua zao wajijue wako katika kituo gani.
Vifaa vya ushiriki. Yeah, okay.
Ehe. Lakini nusu fainali zile mbili tunategemea moja itachezwa Chiungutwa na nusu fainali nyingine itachezwa Mchauru.
Okay.
Na fainali kubwa itachezwa na Mwanga Mkolokola.
Na Mwanga Mkolopola.
Ehe.
Okay.
Lakini pia katika muendelezo wa michezo huu unategemeana na vibali. Kwa sasa hivi tumepata vibali vya kuendesha mashindano hayo katika jimbo la Lulindi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 hadi tarehe 30 mwezi wa 9. Tuna vibali halali, vitu vyote vinavyotakiwa vilipiwe tumelipiwa na tumejiandaa.
Sawa sawa. Ndio.
Na chama cha mpira miguu wilaya ya Masasi wanajua kama kuna ligi inakuja katika jimbo la Lulindi.
La Lulindi. Sawa sawa.
Sasa miaka ijayo tutaendelea kuomba nafasi. Kama tutapewa vibali tutaendeleza mashindano.
Ndio. Okay.
Lakini lingine tunawakaribisha wadau wengine wa michezo wanaopenda kuungana na sisi kwa mwakani, maana mwaka huu zawadi zote nikiwa mfadhili mkuu nimezikamilisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ila wakitaka kuongeza sio mbaya.
Sio mbaya.
Ila kwa mwakani wanaotaka tuanze pamoja tutajiunga pamoja, tutafanya kwa ajili ya wilaya yetu yote.
Okay.
Ndio.
Hiyo kubwa kabisa hii. Tumeona kuna zawadi nyingi kwa washindi, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Lakini kwa nini mshindi wa kwanza tunampa guta? Imekuwa ni zawadi ya kipekee na ya kitofauti kidogo katika ukanda wetu huu, hususan katika michuano ya ligi tofauti tofauti ambazo tumezishuhudia.
Mimi nilichagua guta kutokana na mazingira ya maeneo tuliyopo.
Ndio.
Unajua, unaweza ukasema ngoja ninunue benzi niweke pale, alafu barabara changamoto, spare changamoto.
Changamoto. Yes. Changamoto.
Lakini guta peke yake linatoa ajira.
Kabisa.
Spare zinapatikana nchi nzima na mafundi wapo nchi nzima.
Kabisa. Kabisa.
Lakini je, tuangalie asili yetu huku vipi? Wengi ni wakulima.
Yes.
Guta linaweza likabeba korosho, guta linaweza likabeba mizigo mingine, guta linaweza hata likabeba watu, guta linaweza kubeba mazao kutoka shambani kupeleka nyumbani.
Yaani kabisa.
Kwa hiyo na guta ni rahisi kujifundisha.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo nikaona hii zawadi itawatia moyo vijana. Kwa kuwa michezo ni ajira, nikaona hata yule dereva atakayeendesha guta tayari naye ameshapata ajira.
Ajira.
Makombe, ile kombe la mshindi wa kwanza lina thamani ya shilingi 150,000.
Ndio. Okay.
Kombe lile atakaa nalo mwaka mzima mpaka tunapoenda kufanya mashindano mengine. Atakuja kukabidhi ili apewe yule atakayeshinda.
Sawa sawa. Okay.
Na utaratibu unajulikana. Kama mshindi atakuwa yule yule mara tatu, basi ile kombe tunampa kabisa, sisi tunanunua kombe lingine, tunaendelea na mashindano.
Sawa. Tukibaki hapo hapo, tunashuhudia kauli mbiu ya mwaka huu katika michuano hii ya Malembeka Cup ni tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kauli mbiu inaakisi na wakati ambao tupo nao.
Ndio.
Labda ni ipi rai yako kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kuelekea uchaguzi wa serikali ya mtaa, kama ujumbe wa mashindano unavyosema, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024.
Ndio.
Tunataka vijana wajiandikishe kwa wingi ili wapate fursa ya kupiga kura, na muda wa kupiga kura ukifika wapige kura ili kumchagua kiongozi katika eneo lao.
Okay. Ndio.
Lakini kwenye swala la michezo ni wasisitize, michezo ni furaha, michezo ni ajira, michezo ni kufahamiana, michezo ni biashara. Sasa kwa kuwa michezo ni furaha, na waomba wasije na silaha.
Okay.
Michezo ni furaha, msije na silaha. Tunaenda kwa amani mpaka tunamaliza. Ukikosa mwaka huu, mwakani unaweza ukapata.